Mwanzo 41:14 anasema, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunitafsiria. Yusufu akajibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa gerezani, amesingiziwa na mke wa Potifa. Yusufu akaamua kuacha vazi, akamwachia mke wa Potifa vazi, akakimbia ajiokoe roho yake na Mungu wake. Lakini mfalme akaota ndoto. Mfalme akaita waganga wote, akaita wanajimu, watu aina mbalimbali, akawaleta, munitafsirie hii ndoto. Lakini wakati wa gerezani kuna mtu alikuwa karibu na Yusufu. Yusufu akamwambia yule mtu, ukipata neema ukitoka unikumbuke. Yule mtu alipotoka hakumkumbuka Yusufu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, mtu unayemtegemea asipokukumbuka, kuna Mungu anayekumbuka watu. Watu uliokuwa nao, unakaa nao, mnakula wote, mnacheza, mnafurahi, ghafla umeingia kwenye tatizo, wanakukimbia. Unaambia jamani, mnikumbuke huko. Ukumbuke nani? Kuna Mungu anayekumbuka watu. Yusufu akakumbukwa. Lakini alifika kwa mfalme akamwambia, mnyoeni nywele. Nywele za gerezani. Gerezani si mahali pasafi. Gerezani kuna nuka, kuna chawa, kuna viroboto, kuna mende. Mnyoeni nywele, halafu mvalisheni vazi jipya. Bwana asifiwe. Yusufu akanyolewa nywele za gerezani, akatolewa mavazi ya gerezani, akavalishwa mavazi ya kifalme, akaingia kwa Farao. Bwana asifiwe. Mahali ambapo waganga wote wameshindwa, wanajibu wote wameshindwa, mwana wa Mungu akaingia. Akasema, mfalme, Mungu wangu sio mimi ila ni Mungu atakayekuambia mambo yako yote. Bwana asifiwe sana. Yusufu akatafsiri ndoto, akapata kibali kwa mfalme. Kwa kutafsiri ndoto ya mfalme, Yusufu akawa mtawala. Bwana asifiwe. Mfalme akahakikisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu aliyetafsiri mambo yote haya ambayo nimeota usiku mahali pasiri, nimelala. Bila shaka mtu huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Vazi ambalo utaondoka nalo hapa leo, basko shekiskata maka roko beskata mako isko raba keskataba, ni vazi ambalo waliokuacha nyuma wakasema wamekumaliza. Vazi ambalo utatoka nalo mchana wa leo, baskoshka dalemiskato roba leskata mako rika baka riskotama, linakwenda kubadilisha historia ya maisha yako yote.
Yes.
Maisha yako ya gerezani unaenda kuyasahau leo. Kitendo cha kuingia mlima wa moto, ulivyofika kwenye milango ile, ulinyolewa nywele kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vimekuvaa vya ukoo, vya kimila, matambiko, mizimu, vitu vimekuvaa. Ulivyoingia kwenye mlango ule, kuna vitu vimeondolewa. Bwana asifiwe sana. Hapo ulipo sio wewe tena, wewe ni mtu mwingine. Waliokutangulia kwa mavazi ambayo Roho wa Bwana atakuvalisha, mavazi ya rohoni, mavazi ya mwilini, umebadilika.